Bwana, mambo vipi?
Poa tu, shwari kabisa.
Fresh. Kwa majina wewe unaitwa nani?
Ameitwa Abdul Malik Hussein Makono.
Abdul Malik wewe.
Maarufu Bazungu.
Bazungu, wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Simba Sports pamoja na Yanga?
Mimi ni Simba Sports Club, chama la wana.
Tarehe 16 mnaenda kucheza mechi ya dabi kati ya Simba pamoja na Yanga. Yanga wapo on fire sana. Wanashinda home and away TP Mazembe, wanampiga nje ndani. Nyinyi mnadhani mtatoboa kweli?
Tunatoboa. Tunatoboa tena kwa 100% kabisa. Sina pressure kabisa na timu yangu. Kwa Simba hii sasa hivi. Sina pressure.
Hii miaka ya karibuni, takriban miaka miwili mitatu, Yanga wameonekana wakishinda sana kwenye hizi dabi. Wewe unadhani kitu gani ambacho kinakupa kiburi cha kwamba nyinyi lazima mtatoboa?
Formation ya wachezaji. Usajili tulisajili dirisha dogo nao kidogo umechangia. Kumleta Baleke pale imesaidia sana. Timu imetulia. Kocha kuja kwenda kwa kocha mzungu naye nani yule Batinho, timu imetulia. Lakini hatuna pressure kabisa na mechi hiyo.
Mbona umepoa sana? Inaonekana dalili za kufungwa naziona kabisa.
Sipo yani sina tadi ya kufungwa kwa Simba hii ninavyojua mimi, pale mbele kuna Chama. Pale kuna Chama, kuna Baleke, kuna Fili, kuna nani mtoto mdogo huyu nani? Sako. Mimi nashinda tena, sina pressure kabisa.
Mashabiki wa Yanga wanasema bwana, mashabiki wa Simba mnamshindanisha sana Mayele na wachezaji tofauti tofauti. Alianza Fili, akaanza mkafananisha na Boko, mkafananisha na Saido, sasa hivi mnamfananisha na Baleke, ila jamaa bado amezidi kuwa kwenye fomu. Wewe unadhani Mayele kama Mayele, kuna mtu yoyote ambaye ataweza kumzuia mechi ya tarehe 16?
Mnajua hiyo tuongee kisoka. Mpira wa jinsi ulivyo. Unajua Fili amekuja kwa kasi sana Tanzania. Naona majeruhi yale yaliyopata dhidi ya Kagera Sugar yale yameweka pabaya sana. Kwa hiyo mwenyewe unajua kabisa kwamba jinsi Kagera, jinsi mnani Moses Phiri na Mayele wako wanafukuzana kwa magoli. Kwa maana kupata kuumia kwa kupata kwa injury kwa nani kwa Moses Phiri. Bonge la pengo kubwa sana. Lakini Simba iko vizuri sana pale mbele. Sina pressure na timu yangu. Yaani kwa hiyo mechi ya Jumaa ngapi, Jumapili. Yaani Yanga atoki.
Utaenda Taifa?
Mimi tena. Nike Bazungu sisi taifa mapema tu. Mapema wenyewe wanajua hawa, wenyewe wanajua Kigamboni hapo. Maarufu sana kwa Baba Zungu. Simba Sports Club.
Simba watashinda ushindi wa goli ngapi?
Si hatuki magoli mengi, sisi tukifunga goli moja tunatosha, ni ushindi. Goli moja tu goli, sitaki magoli matatu, si manne. Goli moja tunashinda, ukishashinda goli moja basi ushindi. Kitu kikubwa pointi. Ndio point ndio muhimu kwa kila kitu.
Ila moto wa kuipigania nafasi ya kwanza na kuwa mabingwa, naona kama upepo umekata hivi kwa Simba.
Ujue bwana, kila kisiku bwana kikao kiamka vitu vinabadilika. Mwaka huu kusema kweli mimi ni Simba. Sikufichi. Kwa mwaka huu sisi Simba kwa ubingwa huu unatia mashaka sana. Hiyo yote imesababishwa kwa sababu gani? Mechi zilizoanza majeraha wachezaji imechangia sana. Kama nakumbukumbu mechi ya Simba na Kagera Sugar, mechi na Mtibwa, mechi na Dodoma Jiji. Wachezaji watatu wanne walipata majeraha, na mechi na Singida. Mtoto mdogo Peter Banda kuumia, pengo kubwa sana. Naona. Kwa hiyo mimi aniumizi kichwa mimi bwana, kuchukua Yanga kuchukua ubingwa, acha kuchukua ubingwa. Lakini kama kesho kutwa Jumapili, yani hapa patachipika, atoki mtu, alali mtu. Yani Yanga nakufa kwa upe.